Hivi ni rahisi sana kwa mzazi kumwambia mtoto kwamba hapa nimekosea?
Ndivyo inavyotakiwa. Ni ngumu katika ego yetu.
Wanasema mkubwa hakosei.
Mkubwa hakosei. Lakini kiukweli, na ukienda mbele za Mungu katika vitabu vinaeleza, mzazi unatakiwa ukubali umekosea. Hiyo itamfundisha mtoto kitu kikubwa sana, kikubwa mno, cha kukubali makosa na kisha kuamka upya. Tunao watoto wengi leo ambao ni rahisi sana kucommit suicide. Ni rahisi sana kukata tamaa katika mambo mbalimbali. Mojawapo ya kitu ni hicho, hakubali kukosea kwa sababu hajawahi kufundishwa kukosea. Mbaya zaidi, hata anapokosea mtu hakubali kusema nimekosea. Kwa sababu hajakuwa katika hiyo tamaduni. Anasemaje? It's okay. It's normal. Anakufanyia tu hivi, maisha hiyo. Lakini unapoanza kumfundisha toka mtoto kwamba kuna kukosea katika maisha, na mtoto akaona wewe mtu mzima umeweza kushuka katika vitu, mtoto haoni kwamba eti mtu mzima ni aibu. Watoto hawana hiyo. Kumbuka ni empty disc. Anajifunza, anapojifunza anafurahia. Hey, ya baba amenikosea. Hiyo tunaenda kwenye swala zima la hisia. Heshimu hisia za watoto. Mara nyingi tuna ignore hisia za watoto.
Sawa, tunarudi hapo kwenye hisia za watoto. Mtazamaji, kama bado ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Let's Talk, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya malezi kwa watoto, namna gani ambavyo tunaweza kuwalea watoto na kuishi na watoto katika maadili ambayo yanafaa, katika familia. Baba, namna gani ambavyo unaweza kuishi na mtoto, mama, namna gani ambavyo unaweza kuishi na mtoto na kuwafundisha yale yaliyo maadili mema na namna ambavyo wanastahili kuwa. Niko na Naka Fares ambaye tuko naye hapa akiendelea kutuelezea au kukuelezea wewe mtazamaji kile ambacho kinapaswa wewe kuweza kufanya ili uweze kupata familia na watoto walio bora. Naam, tunarudi tena kwako dada Naka. Hapo sasa turudi kwenye hisia. Ulikuwa unaenda kuzungumzia masuala ya hisia kwa mtoto. Namna gani ambavyo anaweza kuonyesha hisia zake mtoto kwa mzazi?
Mtoto kama mtoto, tukumbuke ni binadamu aliyeumbwa kamili mbele za Mungu. Tena Biblia inatuambia vizuri kabisa, ameumbwa kwa namna ya ajabu tena ya kushangaza. Hivyo amebeba ndani yake hisia, amebeba ndani yake uelewa katika level tofauti, of course, kwa sababu bado anakuwa, lakini haijamkwepesha kwamba hana uelewa. Anauelewa, anaona, anaelewa. Na kuna saa ambapo umeshawahi kuona familia ambapo mtoto analia, anapigwa nyamaza. Anapigwa kabisa nyamaza, nyamaza, anapigwa. Yule mtoto ataenda kutolea wapi hisia zake za machozi kwamba nimeumia? Au mama umenipiga, umenichapa, nimeumia. Unachapa unaumia, afu unaambiwa usilie. Hiyo ndio ilikuwa sisi.
Usilie.
Na ukichapa usipolia unaulizwa kwa nini ulie, una kiburi.
Ukilia unaongezewa. Kwa nini ulie?
Tumeelewa katika changamoto mbalimbali, lakini hazitufanyi tukaacha kujifunza. Bado tuna namna ya kujifunza katika makosa yetu na kuyanyosha, ili tusiwe na watoto ambao, watu wazima ambao watakuja kwa mzigo, na watu wazima ambao watakuja kuwa na mahusiano ambao sio sahihi wala sio mazuri. Watakuja kuwa watu ambao wana matabia tabia tu. Maana haijalishi utasoma kuwa na elimu ya kiasi gani. Unaweza ukasoma ukapata A flat, lakini kama huna maadili, kama huna akili jamii, tayari you are nobody. Utakuja na cheti utaweka hapo, lakini ukiwa na attitude, ukiwa mtu umefika tu kwenye interview, you see yourself like mimi ni mwamba, you lose everything. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala ya hisia, tuanze kunature hisia za watoto wetu toka wakiwa wadogo. Tuwasaidie watoto wetu waweze kutoa hisia zao katika namna ambayo ni sahihi, ili waweze kuzicontrol. Kwa hiyo tuache watoto watoe hisia zao. Na namna moja ya kuweza kuwasaidia watoto wawe na hisia ambazo ni positive, tuwe na maneno mazuri ya kuambia watoto. Wakati mwingi wazazi tumekosea. Unakuta mzazi anamwongelesha mtoto maneno ambayo hajajaa upendo kabisa. Unajiuliza, huyu mtoto, huyu mama amemzaa huyu mtoto katika tumbo lake? Maana ukiangalia hata Mungu hatuongeleshi katika maneno ya hasira. Hatupi adhabu kulingana na makosa yetu. Tena ukisoma Biblia inakwambia vizuri kabisa, anapotubariki hatuangalii kama tuna hatia, anatubariki. Tuna cha kwanza cha baraka ambacho tunacho ni pumzi ya uhai. Hivyo basi, kwa kukumbuka hilo, ewe mzazi, ewe baba na mama, hakikisha unapomwongelesha mtoto wako maneno yajayo upendo. Kumwongelesha mtoto maneno ya kumkandamiza ni kumuumiza. Unaumiza hisia zake, unaanza kumweka vidonda kwenye hisia zake. Vile vidonda vinatengeneza tabia, Vile vidonda vinamuumiza na kumtengeneza kuwa mtu ambaye hana maana. Ataanza kuwa mtu ambaye ni very protective. Ataanza kuwa na tabia fulani ambapo ukija kukutana naye mtu mzima utajua kwamba huyu utotoni huyu kuna shida. Jenga maneno mazuri kwa watoto, wasifie, wape maneno ya kutia nguvu. Na Biblia inatuambia maneno huumba. Katika maneno tunayoongea ndiko sala zetu zilipo. Unaweza mama ukamwongea neno la baraka kwa mtoto, ukaongea neno la laana. Hivyo tujae maneno na mazungumzo ambayo ni very positive kwa watoto. Hata kama amefanya makosa, unamwambia kwa namna gani? Wewe una akili kweli? Mimi wewe linaweza likanitoka hivyo, nasikia roho inafanya sharp.
Kuna wazazi wanaoita watoto wao majina ya ajabu. Kwa mfano, mtoto anaitwa Masumbuko. Hiyo inaweza kuleta inaweza kumsumbua vipi yule mtoto katika ukuaji wake? Kwa maana umesema maneno yanaumba. Hayo ni majina.
Yes, maneno yanaumba.
Lakini maneno kama mtu mshenzi, vitu kama hivyo, inakuwaje hapo?
Mabaya zaidi. Kwenye majina ni swala lingine ambapo tuwe makini kutoa majina kwa watoto wetu, kwa sababu hata Biblia inatuambia kila jina linakuja Biblia lina maana na linabeba tabia ya mtoto. Kwa hiyo ukiita jina ambalo linabeba matatizo, atakuwa matatizo. Ni neema za Mungu tu, wakati mwingine hawapatwi na matatizo ambao wangetakiwa kuyapata kulingana na majina. Lakini majina hubeba mtu. Jina linabeba mpaka tabia. Kwenye Biblia jina linabeba mpaka tabia. Ukiangalia Yakobo na Israel. Yakobo mtu muongo, Israel akapewa jina lingine hapo. Kwa hiyo tuangalie hilo. Lakini kuna watu wanaita watoto wao majina mabaya, we ngiri wewe, we nguruwe wewe, au mwingine utasikia una lisura libaya kama babako. Sasa unapomwambia haya maneno, anapokuja akamwangalia baba afa akamwangalia ni mume wako, hajielezi kwamba wewe sura mbaya kama babako na baba huyu ni mume wako. Haelewi. Unamlinganisha mtoto tabia zake na watu wengine katika familia. Babako ana tabia hilo hilo nalichukia. Unaanza kumharibu mtoto toka mtoto mwenyewe kwa maneno yako. Ni tabia ulionalo ni libaya. Iko hivi, mtoto amekosea, amefanya tabia mbaya. Usimwambie mtoto we una tabia mbaya. Geuza sentence yako. Mwambie mtoto, mwanangu, unafanya vizuri sana na nakuamini. Hiko hapo umekosea. Hakutakiwa kufanywa hivyo. Fanya hivi. Usimtamkie maneno ambayo ni mazito yanayobeba kwenye tabia. Tena ukimwambia mtoto una tabia mbaya, tayari umemhalalishia tabia mbaya. Atafanyaje sasa? Kwanza anakaa akitembea kila siku, mimi mtu wa tabia mbaya. Kuna kipindi mtoto wangu alikuwa anahangaika na kitu fulani. Alikuwa ananiambia, mama, I'm not a good person. Nikawa namwambia, nani aliyekupa hilo neno? Nani anayekuambia you are not a good person? I want at school they tell me. Na ni kwa sababu ni mtundu sana. Yaani yeye ni wale watoto ambao hawezi akakaa hivi. Kila saa anataka ashike kitu. I thank God he's bright. Lakini kuhangaika kwake kunaweza kuwa irritation kwa watu wengine. Kwa watu wengine walikuwa wanamwambia, wewe una utuli, wewe tabia yako utuli. Lakini nikamwambia, no, you are very bright. Una tabia nzuri mno. Ila tu jaribu kidogo kujicontrol. Wakati mwingine unatakiwa utulivu, hivyo tulia. Kwa msaidie mtoto. Ina maana kwamba wazazi tunatakiwa tuwe caution, tuwe makini wakati wote. Kuwa makini na maneno, kuwa makini na unavyomwangalia mtoto, kuwa na makini kila attitude yako kwa mtoto, kuwa nayo makini, kwa sababu bila hivyo anaikopi na anakuwa hivyo alivyo. Labda pia niweze kuongelea nguvu ya matamshi mazuri Kwa mtoto.
kwa mtoto.
Utapomwambia mtoto ambaye darasani hapati vizuri, ukamwambia I know you are bright. Yani you are bright for that for sure, with no doubt you are bright. Just we need to, tunatakiwa tu tuweke muda zaidi katika masomo. Tuweke muda zaidi, mimi na wewe tuanze mpango. Lakini yale maneno yako yanamboost. Unakumbuka Nyerere alisemaje wakati anaenda kupigana vita? Maneno, alituboost na maneno. Jeshi likabustiwa na maneno. Tunaweza, tuna nguvu, uwezo tunao, ujasiri tunao. Na wale watu wakapata ari.
Wakaenda kupigana.
Wakaenda kupigana. Pengine wangeambiwa nyie, hebu kama vile kwanza hamjala, nguvu zenu zina wasiwasi, hivi tutaweza kweli? Yule mtu ana nguvu. Unawashusha ari Kabisa. Na wanapoenda kule wanahesabu kwamba sisi tumeshindwa. Kwa tuwatie watoto maneno ya nguvu. Kila siku asubuhi tamka maneno ya nguvu kwa mtoto wako. Kumbuka, mzazi anajulikana ni Mungu wa pili duniani. Ana kinywa kinachobariki na ana kinywa kinacholaani. Hivyo basi, kama wazazi, asubuhi na mapema bariki watoto wako. Asubuhi na mapema tamkia watoto wako maneno ya kuwapa nguvu. Wape ari, wape moyo. Usiamke na watoto unawatamkia maneno ya kushindwa siku yao yote na kwa kushindwa. Hata tunapoenda mbele za Mungu, tunataka amani katika ombi la asubuhi. Mungu asante, unamshukuru, alafu unamwomba baraka za nguvu ya siku nzima. Fanya hivyo kwa watoto wako, kwa sababu kumbuka kwamba watoto wako huyo Mungu hawamuoni, na wakati mwingine hawajaanza kumwamini, wanamwamini kupitia wewe. Hivyo matendo yako yataonyesha kwamba kuna Mungu, ndio matendo hayo watayoyabeba wakaenda nayo. Kama Mungu hajaweza kukufanyia ubaya wewe, usifanyie mtoto wako ubaya wa aina yoyote. Mungu ametubeba katika makosa yetu kwa namna ndefu, yani kwa namna nyingi. Tena watu wengine kuna dhambi tumezishikilia miaka 20, miaka 30. Mungu hajatokamiza, atajionyesha hata kidole, maana akikuonyesha kidole vingokosha kufa ushakuwa kilema. Amekuacha katika miaka yote. Kuwa mvumilivu pia kwa watoto wanapotenda makosa. Vumilia. Usiwe mwepesi wa kurusha maneno, usiwe mwepesi wa kurusha, usiwe mwepesi wa kupiga. Jizuie. Jizuie kwa, yani kila saa jikumbushe, he, Mungu amenisaidiaje katika dhambi yangu hii? Mungu amenibebaje katika dhambi yangu hii? Kisha mtendee mtoto hivyo hivyo. Hiyo inaitwa mercy. To act out of mercy. Kufanya kwenye neema, kumpa neema mtu, kumpa huruma, unampatia mtoto wako. Tukiwalea hivyo, hata pale tunapoambia kwamba kuna Mungu wa mbinguni, watatuelewa kwa urahisi. Watatuelewa kwamba tunaongea vitu ambavyo ni halisia, kwa sababu wanaziona kwetu. Unajua watu wanasemaga hivi, ukiwachukua watoto wafiche mahali ambako hawaoni na wazazi, hawafanyi kitu chochote, waulize kati ya baba na mama nani mkorofi, watakwambia. Baba na mama unampenda nani, atakwambia. Baba na mama yupi ana muda na wewe, atakwambia. Yaani atasema kila kitu. Yupi ambaye ana tabia mbaya mbaya, atakutajia, kwa sababu they know, wanaelewa, wanatambua. Hivyo sisi yoyote tunayoyafanya tujue kwamba watoto wanashika, ila hawatuonyeshi kwa sababu wanatuogopa, wanatuhivyo. Kwa hiyo chochote tunachowapa tujue wanajua kwamba sisi ni waendaji wa mbinguni au waishaji wa duniani. Tuwatendee watoto wema.